Disaster response. Na pili akasema Mheshimiwa Rais anakuja Trans Nzoia. Wangapi wamekubali? Tuonyeshe kwa mkono. Na sasa wakati huu ambapo tumekuja ni kwa sababu ya mafuriko. Tumeona mito vile imefanya, tukaona hiyo dike vile ikapasuka, maji ikaenda kwa manyumba ya watu. Tumeenda tumeangalia hata watu mahali wanakaa, tumeona watoto wameathirika, wajane, wazee, kwa vijana wameathirika. Kama national government tumetuma 29 million Kenya shillings ya kusupport. Na hiyo tu ndio mwanzo. Tumekuja na timu hapa, tunafanya kazi na special program, Waziri Ruku amenituma. Tunafanya kazi na Ministry of Education, watoto waendelee masomo yao vizuri. Tunafanya kazi pia na health, waendelee kupata chanjo, wapate madawa za malaria na mosquito nets. Manyumba pia tunahakikisha wote wakae kwa kawi safi ambayo iko na afya nzuri. Tumeleta mablanketi, tumeleta mattress, tumeleta chakula ya pesa 29 million Kenya shillings. Na hii ni mwanzo. I have tasked the county government as well as some representatives from the national government wa conduct assessment, waangalie hali upande huu, watu wangapi wameathirika na nini ingine tunafaa kuongeza, ndiposa watu wa Trans Nzoia wajue government, national government tuko pamoja na Mheshimiwa Rais Ruto hajatuacha nyuma. Na pia kwa kuendelea pia tutafanya hiyo maneno ya hiyo dike ndio tusipate ajali kama ile ilifanyika kwa maji. Tutaangalia maneno ya vyakula. Tumeongea na women rep Sioi akatuelezea vyakula, fertilizer kwa wale wameathirika, manyumba tuone vile tunaweza saidia na renovation ya manyumba, na pia vitu kadhaa zile za emergency, zile mattress, blanketi na kadhalika.